The COVID-19 pandemic is not only in Kenya but it has spread worldwide. Amkeni ndugu zetu, tufanye sote bidii, nasi tujitoe kwa nguvu, nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari kuilinda. Shikamoo kwa wakubwa, hamjambo wanafunzi wenzangu. Poleni kuwa nje, hata sisi tumevumilia, japo kumbukeni kuwa subira huvuta kheri. Korona, korona, korona ni janga la kutisha. Amkeni ndugu zangu wa Kenya, tufanye sote bidii katika kufuata masharti yaliyowekwa ili nchi yetu ya Kenya tunayoipenda tuweze kuilinda iwe salama. Kwani jiwe moja moja hujenga nyumba ya mawe. Methali hii hutumika kutufunza kuwa mambo huenda kwa hatua ndipo hatimaye yakafana, na pia inatuhimiza kuwa wenye subra ikiwa tunataka kufanikiwa katika vita dhidi ya janga hili la korona. Tuvalie barakoa, tuzingatie usafi kwa kusanitize, tukae umbali unaohitajika tunapokuwa katika vikao, yaani social distancing. Tuzingatie masaa ya curfew, ni wakati wa usiku. Kumbukeni kama mnavyojua kuwa katika nchi zingine kumewekwa total distance, total lockdown. Kama haikulazimu vilevile kutoka, kaa nyumbani, stay at home. Jameni, tuokoe maisha yetu na wapendwa wetu na vilevile Wakenya wote kwa jumla. Rais wetu mpendwa Bwana Uhuru Kenyatta ameongea sana tangu janga hili lilipotua hapa nchini. Vilevile waziri wetu wa afya Bwana Mutahi Kagwe ametukumbusha sana. The government is fighting for our lives. Please, fellow Kenyans, let us be supportive to make things easier. And if you cannot be light to brighten people's good deeds, then don't be darkness to cover their efforts. Sisi kama wanafunzi tumevumilia kukaa nje ya shule muda mrefu, japo tuna ndugu zetu na dada zetu wa darasa la 8 na kidato cha 4 ambao kwamba wanafaa wawe wanashughulika katika kujiandaa kwa ajili ya mtihani wanaofaa kuufanya mwishoni mwa mwaka. The media has done a lot to sensitize people on this issue. Let us resolve to make our beloved country a better place. Asanteni sana.